Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Hoja Mezani, na leo tarehe 6 ya mwezi wa pili ni siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji, ambapo mwaka 1998 serikali ya Tanzania ilipitisha sheria iliyofanya ukeketaji kwa wanawake kuwa ni kosa la jinai, na tangu wakati huo matukio ya ukeketaji yamepungua, na hii ni kutoka asilimia 18 hadi asilimia 10. Na inaelezwa kuwa mmoja kati ya wanawake 10 nchini Tanzania wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamefanyiwa ukeketaji, na kati yao asilimia 35 wamekeketwa kabla ya kufikia umri wa mwaka mmoja. Na kila tarehe 6 ya mwezi huu wa pili ni siku hii ya kimataifa ya kupinga ukeketaji duniani kote, ambako historia ya siku hii ilianza mwaka 2003 ambapo Baraza la Umoja wa Mataifa liliidhinisha siku rasmi ya kimataifa kupinga ukeketaji duniani kote. Hali ikoje mpaka kufikia sasa, ikiwa elimu inatolewa zaidi katika jamii mbalimbali kuhusiana na madhara ambayo yanatokana na ukeketaji? Ni miongoni mwa mambo ambayo tutajadili, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inasema wanaume na wavulana tushiriki kupinga mila na desturi zenye madhara ili kutokomeza ukeketaji. Na hapa tutakuwa na mjadala kuhusiana na hili tukiwa na Sebastian Kitiku ambaye yeye ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tukiwa naye akiwa katika studio zetu za Dodoma. Karibu sana Sebastian, na habari za Dodoma?
Njema kabisa, nashukuru.
Naam, tunashukuru sana kwa kuungana nasi, lakini pamoja naye tutazungumza na Veronica Raphael ambaye ni mwelimishaji na mtaalamu wa masuala ya afya ya uzazi na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakielimisha zaidi kuhusiana na masuala haya ya ukeketaji. Habari Veronica, na karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, habari ya asubuhi.
Bila shaka uko Dodoma.
Ndiyo, niko Dodoma.
Naam, shukran sana pia kwa kuungana nasi. Veronica yuko pia na Lina, moja kati ya unaweza ukasema ambaye alipitia changamoto hii ya ukeketaji, na tutafahamu zaidi kuhusiana na simulizi yake. Karibu pia Lina.
Asante.
Asante.
Naam, shukran sana kwa kuungana nasi. Baadaye pia tutafahamu zaidi kuhusiana naye na tutaendelea kuungana na wadau mbalimbali kuhusiana na hili. Lakini kwa sasa tuanzie katika studio zetu za Dodoma tukiwa na Sebastian. Ni kwa vipi kama wizara mnaadhimisha siku hii?
Asante sana. Sisi kama wizara yenye dhamana ya kusimamia masuala yanayohusiana na watoto na hususan watoto wa kike ambao hasa ndio wanahusishwa kwenye tendo la ukeketaji, ni kweli tunaadhimisha siku ya kimataifa ya kupinga ukeketaji kila mwaka tarehe 6 Februari. Kwa hiyo maadhimisho yanafanyika leo na maadhimisho haya yanafanyika kimkoa, kwa maana kila mkoa sasa wametengeneza utaratibu wao wa kuadhimisha. Tulichofanya sisi kama wizara kwa maana ya uratibu, tumeandaa kauli mbiu kwa kushirikiana na wadau ambao tayari umeshaisema. Tunazungumza habari ya wanaume na wavulana tushiriki katika kupinga mila zenye madhara ili kutokomeza ukeketaji. Tunatambua wanaume na wavulana wana nafasi kubwa sana katika kupinga ukeketaji kwa sababu wanahusishwa kwa kiwango kikubwa na changamoto kubwa ya ukeketaji ambayo tunaishuhudia sasa hivi. Kwa hiyo tumeona mwaka huu tuwazungumzie wanaume zaidi, tuone namna ambavyo tunaweza tukawashirikisha na wavulana ili tuone namna ambavyo tunaweza tukaendeleza kampeni zetu za kupinga ukeketaji. Kwa hiyo tunaadhimisha kimkoa, kila mkoa wanaadhimisha kwa taratibu ambazo wao wenyewe wamejipangia kulingana na mazingira yao.
Ni kwa vipi mmekuwa mkiitoa hii elimu na ukigusia pia kuhusiana na hiyo kauli mbiu ujumuishi wa wanaume na wavulana katika masuala haya?
Tumekuwa tukitumia mbinu mbalimbali kulingana na mazingira. Unajua swala la ukeketaji ni swala la kimila na linafanywa kwa tofauti tofauti kati ya eneo moja na eneo jingine. Kwa hiyo ukeketaji unaofanyika katika mkoa kwa mfano wa Mara inawezekana ukawa tofauti kidogo na unaofanyika katika mkoa wa Singida au mkoa wa Arusha. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia mbinu tofauti tofauti za kuielimisha jamii, lakini kubwa ya mbinu ambazo tumekuwa tukizitumia ni kuandaa vijarida ambavyo vinajaribu kueleza kichocheo cha ukeketaji, madhara ya ukeketaji na nini tunachokifanya kuhakikisha kwamba ukeketaji hauendelei. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia hivyo vijarida, lakini vile vile tumekuwa tukitumia vyombo vya habari kama ambavyo sasa hivi ninaongea, naamini kuna watu wengi wananisikiliza. Kwa hiyo tunatumia vyombo vya habari kwa maredio, televisheni, lakini vile vile na njia nyingine kama magazeti, mitandao ya kijamii na kadhalika, kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe unaohusiana na masuala ya ukeketaji, hasa madhara yanayohusiana na ukeketaji, kwa sababu hapo ndio kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia mbinu hizo, lakini kuna makongamano, tumekuwa tukifanya makongamano, lakini na maadhimisho kama ya siku ya leo, ninaamini kutakuwa na maandamano, kutakuwa na makongamano, kutakuwa na viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali katika ngazi tofauti, watakuwa wanatoa elimu kuielimisha jamii kuhusiana na changamoto ya ukeketaji, hasa katika mikoa ambayo inaongoza kwa ukeketaji. Si mikoa yote ambayo inakeketa Tanzania, ni mikoa michache ambayo inakeketa. Kwa hiyo nguvu kubwa inaelekezwa kwenye hiyo mikoa ambayo inaongoza kwa ukeketaji. Labda niseme tu haraka haraka kwa takwimu tulizonazo, mikoa inaongoza kwa ukeketaji, unaanza mkoa wa kwanza kabisa ni mkoa wa Manyara kwa takriban asilimia 58. Kwa hiyo huo ndio mkoa unaoongoza, lakini unaofuata ni mkoa wa Arusha, wenyewe una takriban asilimia 47. Mkoa unaofuata ni mkoa wa Dodoma una asilimia 41, lakini mkoa wa Mara una asilimia 32 na mkoa wa Singida una asilimia 31. Lakini kuna kiwango kidogo vile cha ukeketaji kwa mkoa wa Kilimanjaro ambao una asilimia 14. Kwa hiyo hiyo ni mikoa ambayo inaongoza. Kwa hiyo tunaamini kuna shughuli kubwa sana inafanyika katika mikoa hiyo, na tumefuatilia sisi kama wizara, tunaamini kuna mambo makubwa yanafanyika huko kwa ajili ya kuielimisha jamii, lakini vile vile na kuwakumbusha kwamba tuna sheria ambazo zinapinga ukeketaji.
Changamoto zimekuwa ni zipi hasa katika mikoa hii na ni kwa vipi mnakabiliana nazo katika kupunguza asilimia hizo ama kumaliza kabisa?
Ukeketaji ni jambo la kimila, ni desturi za makabila, na unajua mila ni ngumu sana unapofikia mahali unataka kubadili mila na desturi za watu ni jambo gumu. Kwa hiyo tumekuwa tukikabiliana na hiyo changamoto. Wenyeji wanakuambia bwana, hii ni mila yetu, tumekuwa nayo miaka yote. Kwa hiyo kumekuwa na mabadiliko madogo kama ulivyosema. Tunashuhudia kupungua kwa vitendo vya ukeketaji toka asilimia 18 mwaka 2010 hadi asilimia 15 mwaka 2000 na hadi asilimia 10 mwaka 2015 16. Tunaona trend inapungua na tunatarajia itakapofika 2025 basi angalau tunaweza tukafikia asilimia 5. Kwa hiyo kuna kiwango fulani cha kupungua kiwango cha ukeketaji, lakini sio kwa kasi kubwa, kwa sababu ni swala la kimila. Lakini ukiangalia walengwa zaidi wa ukeketaji kama nilivyosema, wanaume na wavulana, tumekuwa hatuwashirikishi sana kwenye hili swala. Tumekuwa tukilenga watoto ambao wanakeketwa, lakini tumekuwa tukilenga wale mangariba pamoja na wazee mila ambao ndio wachochezi, wanachochea vitendo vya ukeketaji. Tumekuja kugundua kwamba wanaume wakisema hapana, wavulana wakasema hapana, na watoto wenyewe wakakataa kukeketwa, basi tunaamini kwamba tunaweza tukapunguza kitendo cha ukeketaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo sisi tumeiona, tulikuwa tunapata ugumu kwa sababu tulikuwa hatujawashirikisha sana wanaume na wavulana. Lakini eneo lingine, na hao wenzetu wa maswala wanaokeketa wanabadili mbinu. Walivyogundua kwamba sheria imekaba sana, hasa maeneo mipakani. Ukiangalia mkoa wa Mara, sehemu kubwa wanaokeketa ni mkoa ni wilaya ya Tarime. Sasa Tarime imepakana na eneo la ukeketaji upande wa pili wa nchi yetu Kenya. Sasa wakiona sheria imebana upande wa Tanzania, wanavuka ng'ambo, wanakwenda kukeketa Kenya, halafu wanarudi wanakuja kufanya sherehe zao huku kwa Tanzania bara. Sasa hiyo nayo iko kwenye, kwa mfano mkoa wa Kilimanjaro, kule Horiri kule, lakini mkoa wa Tanga, mkoa wa Tanga nao umepakana, kuna eneo ambalo ndio linaongoza kwa ukeketaji kwa mkoa wa Tanga ni wilaya ya katika halmashauri ya halmashauri imenitoka kidogo, lakini kuna halmashauri ambayo imepakana na mkoa wa Tanga ambayo inaongoza. Kwa hiyo wamekuwa wakibadili mbinu za ukeketa. Kwa hiyo wakiona imebana huku wanakimbia upande wa pili wa Wa nchi wanaenda kukeketa alafu wanarudi. Lakini vile vile sasa kuna mbinu nyingine inayotumika sasa kukeketa watoto wachanga. Mtoto anazaliwa tu akiwa chini ya mwezi mmoja basi anakeketwa. Kwa hiyo sherehe itakuja kufanyika baadaye, lakini mtoto ameshakeketwa akiwa mchanga. Kwa hiyo hizo zote tumeshazigundua nazo, tunajaribu kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya kuwabaini wazazi wanaowakeketa watoto wakiwa wachanga. Kwa hiyo hizo nazo ni mbinu nyingine ambazo zimeendelea kutumika. Kwa hiyo tumekuwa na ugumu katika maeneo hayo kwa sababu wenzetu nao wanabadilika kila siku. Na kama nilivyosema, inabidi tushirikiane kwa karibu sana na viongozi wa mila, viongozi wa dini, lakini viongozi wetu wa serikali katika ngazi za chini kabisa, ili kuhakikisha kwamba kila mbinu inayokuja mpya basi tunakuwa na namna ya kuikabili hiyo mbinu.
Sawa sawa. Sawa.
Na mwisho kabisa tunatarajia ukeketaji unaweza ukatokomezwa.
Sawa. Sawa sawa. Hebu tumsikilize Lina kwa sababu amewahi kupitia hii changamoto. Lina, tusimulie kisa chako, ilikuwaje pengine?
Asante.
Naam.
Kwa jina naitwa Dina na miaka 28.
Mhm.
Nimetokea kijiji cha Reganga, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma.
Mm. Ndio.
Mimi nimetahiriwa nikiwa darasa la saba.
Mm.
Baada ya kutahiriwa nilitokwa na damu nyingi sana
Mm.
mpaka nikapelekea kuzimia.
Mm.
Baada ya hapo niliolewa,
Mm.
nilipata ujauzito.
Mhm.
Wakati wa kujifungua tena nikapatwa na matatizo makubwa, nilichanika juu na chini, damu zikatoka kwa wingi mpaka kupelekea mtoto fariki.
Mm.
Mm.
Sawa sawa. Na unasema baada ya hapo uliolewa, maanake ni kwamba ni muda mfupi tangu ulipokeketwa ndio uliolewa, kwa maana ya muda mfupi baada ya darasa la saba ndio unachomaanisha, sio?
E, maana nimekeketwa nikiwa darasa la saba. Baada ya kumaliza tu mwaka mmoja wa pili nikaolewa.
Mhm. Mhm. Na katika mpango huo wa kukeketwa ni watu gani hasa walihusika katika jambo hilo unavyokumbuka?
Mm. Ngaliba na wazazi.
Aha, sawa sawa. Na pengine walifahamu kuhusiana na changamoto ulizopitia kwamba zinatokana na hiyo hali ya wewe kukeketwa?
Sijajua kwa kweli, maana wao wenyewe si walichukulia kawaida tu,
Mm.
ila mimi muhusika ndo nilijua changamoto ni hiyo.
Mhm. Imekuwa ni changamoto ambayo imetokea kwenye ndoa, imekuathiri kiasi gani, ama tuseme ndoa yako imekuwa katika hali gani baada ya hilo kutokea?
Ndoa yangu iko yani ikawa tafarani,
Mm.
mambo yakawa magumu mpaka hivi sasa niko nyumbani.
Kwa maana hamko tena na mwenzako, sio?
Ndiyo.
Mhm. Na baada ya huyo mtoto ambaye ulisema alifariki wakati unajifungua, madaktari walikuambia nini kuhusiana na hali yako ya kiafya?
Walisema shida ni hiyo ndio imepelekea kupoteza damu nyingi mpaka mtoto kufariki.
Aha. Na walikueleza uhusiano I mean, walikueleza uwezekano wa wewe kupata tena ujauzito hapo baadaye ama kuhusiana na afya yako ya uzazi itakavyokuwa?
Mm. Walinipa ushauri tu, wakaniambia kama ni hivyo, ukibeba ujauzito mwingine jitahidi uwe karibu na hospitali kubwa ili wanifanyie operation.
Ndio. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Mm.
Na baada ya matukio yote baada ya haya yote ambayo yametokea, sasa Ni kitu gani ambacho unafanya pengine kwa ajili ya wale watu ambao wapo katika hatari ya kupitia changamoto kama ya kwako?
Na washauri waachane na mila hizo, maana ni mbaya, zinakuathiri kisaikolojia, yani unakuwa haupo sawa.
Sawa sawa.
Shukran sana Lina kwa kutueleza pia simulizi yako hiyo. Tunafahamu uko hapo na Veronica ambaye ni mwelimishaji na mtaalam pia wa masuala ya afya. Veronica, tumesikia hii simulizi ya Lina, na wewe kama pia mshauri wa masuala ya afya, unaona ni madhara kiasi gani ambayo mabinti wanakuwa wanapitia hasa wakiwa wamekeketwa?
Kiukweli madhara yanayotokea ni kwamba nilipata pia binti mwingine ambaye alitoka Dar es Salaam akiwa kama house girl. Baada ya kurudi nyumbani, yeye aliolewa. Baada ya kuolewa, yule kijana akasema hapana, siwezi. Walifunga ndoa kabisa kanisani. Yule kijana akasema siwezi kuishi na mtu ambaye ni mchafu. Yule binti ilibidi atahiriwe. Baada ya kutahiriwa alipata shida kubwa sana, kumbe ni tayari walitahiriwa watatu, mmoja wapo alikuwa tayari ana HIV. Kwa baada ya kumaliza kutahiriwa, afya ya Dina iliendelea kuzorota. Kuja kupima akaonekana sio ya Dina, ya binti mwingine. Iliendelea kuzorota, mwisho wa siku kuja kupima akaonekana na HIV. Kiukweli ilimuuma sana yule binti. Kwa hiyo madhara ya kutahiriwa ni makubwa. Mwanamke anapata fistula. Akishapata fistula, kumbuka tena kama mila zetu hizi za Kiafrika, kupata huduma kijijini ni shida. Ni tayari anatengwa na jamii kwamba bwana, mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye anatokwa na mkojo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuelimisha jamii, vijana wa kiume waelewe kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa na ambaye amekeketwa wanaweza wakawa wana utofauti mkubwa sana. Kwa mfano kama kwenye tendo la ndoa wanakuwa hawana hisia, hisia zao zinakuwa ndogo sana. Tunatoa elimu kwa vijiji kwa vijiji, kwa sababu kule asilimia kubwa huko wanakotoka kina Dina ni Masai wengi.
Naam, shukran sana Goodluck, kama ambavyo umeeleza siku hii ya ukeketaji tuko na Sebastian Kitiku, mkurugenzi idara ya maendeleo ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akiwa kule katika studio zetu za Dodoma. Lakini tunaye pia Veronica Raphael, mwelimishaji na mtaalamu wa masuala ya afya, Lina ambaye ni binti aliyekeketwa, pamoja na Macrin tutaungana naye akiwa kule Arusha, Rumanyika, na hapa studio tumeungana pia na Priska Kweshemi ambaye anatoka katika taasisi ya maendeleo ya Himiza ambayo inahifadhi mabinti waliokimbia ukeketaji kutoka Pwani. Karibu sana Priska.
Asante.
Na kama ambavyo tumekueleza tuko pia na wadau wengine. Priska, ni kwa namna gani mnawasaidia mabinti hawa ambao wamekimbia ukeketaji?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Sisi tunawasaidia mabinti kwa namna tofauti tofauti. Kwanza kabla ya swala la kuwasaidia, kabla hajaanza tukio lenyewe, sisi tunatoa elimu kwenye jamii. Tunatoa elimu kwenye jamii, tunatoa elimu kwenye mashule, tunatoa elimu kwa watu mbalimbali kwamba ikifika kipindi kile ambacho watoto wanataka kufanyiwa wajue jinsi gani ya kuweza kuwanusuru ili janga lisiweze kuwakuta. Sasa wakati ambapo jambo linapofika lile la kutaka kufanyiwa, mabinti wanakuwa na uelewa. Uelewa wao wanajua kwamba nikitoka hapa nitaenda kukimbilia wapi, ni sehemu salama kwangu, kwa watu maarufu wa maeneo husika, kwa viongozi wa serikali, kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo pale ambapo wanapoenda kukimbilia kule, tunakuwa rahisi sana kuwakomboa na kuunganisha na watu wa halmashauri uweze kupata kwa katika nyumba salama. Nyumba salama ambazo zimeandaliwa tunaenda kuwaweka huko kwa kipindi kile ambacho watoto wale wanatakiwa kufanyiwa, maana ni kipindi ambacho kinapangwa maalum, sio muda wote ambao wanafanya. Kuna baadhi ya mikoa na mikoa mingine wanafanya kwa muda wote, lakini kuna baadhi ya mikoa mingine kuna kipindi maalum wamelenga ni umri gani watoto wana wakati gani ndio wanafanya. Kwa hiyo tunawakomboa, tunaweka kwenye nyumba salama. Sasa kuna nyumba salama, baada ya kile kipindi kikishapita, tunachokifanya sisi kuwaunganisha na wale wazazi, lakini hatuwezi kuwaunganisha na wazazi wale hivi hivi. Lazima tunashirikisha mihimili mbalimbali Ya, lakini kwa elimu wale wazazi.
Na kuwa mnarudisha nyumbani sasa.
Kwanza kama watoto wamekomboka hawajakufanyiwa, tunawapa elimu wale wazazi kwamba mtoto huyu mwenyewe kajinusuru.
Baada ya yeye kujua kwamba tendo la kufanyiwa kwake linamtolea ile haki yake, haki ya kuwa kwenye utu wake ule umeshaondoka. Kwa hiyo mtoto ameshatambua elimu ile ameipata, anaondoka. Kwa hiyo mzazi, tunakupa elimu sasa, tunakuelekeza kwamba ukifanya kitu ni kinyume cha sheria, tutakuchukulia sheria. Na wakati huo ule mtoto tunapoenda kumkabidhi, tumkabidhi kienyeji. Tunamkabidhi kupitia ustawi wa jamii, wanaandika dokumenti maalum ambazo wale ustawi wa jamii wanasainisha kwenye kila ngazi ya serikali. Kwenye serikali ya mtaa au serikali ya kijiji, serikali ya kata, polisi wanasainishwa na wenyewe ustawi wa jamii wanasainisha. Lakini mbali na hiyo, wale wazazi wanakuwa wanaripoti kila wakati.
Mnakuwa mnawafuatilia pia.
Kwa tunafuatilia kwa kipindi na kipindi kwamba kweli hawajafanya hicho kitendo. Na bahati nzuri watu sawa wameshapata na uelewa. Kwa hiyo hata kama akifanywa, ndio maana mmesikia mara hivi karibuni ilivyotokea Musoma, nani mkuu aliruhusu watoto wale wapewe wazazi wao. Lakini baada ya kipindi tu kabisa watoto wale wameshakabidhiwa, wazazi wale wakakiuka lile jambo, wakaenda kufanya. Nadhani mkuu wa mkoa tulisikia tamko ambao ametoa kwamba wote wakamatwe na wafunguliwe kesi. Kwa nini wameenda kinyume na taratibu za sheria ya nchi.
Mpaka sasa mko na mabinti wangapi ambao mnawasaidia?
Sasa hivi tumeshaanza kuwasambaza sambaza, wamebaki tu wachache, sio wengi waliobaki. Lakini tulikuwa na mabinti wengi kidogo. Kwa mfano tumetoa kwenye wilaya Ilala na wengine Pwani. Tuliwakomboa mwaka jana Desemba. Tulikuwa na takriban ambao walifika kabisa kituoni kabisa ambao tulikuwa nao ni kama wamefika kama 30 na kitu ambao tulikuwa nao, lakini ukiangalia na kule Pwani kama vile walikuwa kama kwenye 60 na ambao walikuwa wamekomboka, yani hawakuweza kufanyiwa. Wenyewe wamejinusuru mabinti wenyewe kama wenyewe. Kutoka ile sehemu na kwenda sehemu zile ambazo sisi tulikuwa tunawaelekeza kwa maelekezo ambazo semina ambazo tumeweza tumewapa. Lakini sasa hivi tunarejesha, lakini sasa hivi wamebaki tu wachache kwenye makao ambao tunaendelea kuwasambaza kwa wazazi.
Asante sana Priska kwa hayo. Tusikie pia kutoka kule Arusha kwake Macrine Rumanyika ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya HIMD ambayo inahusisha na kuwasaidia pia mabinti kutoka kule Arusha. Karibu sana Macrine, habari za Arusha?
Sijui huko Dar es Salaam.
Hapa ni njema kabisa. Tuambie kuhusiana pia na ni kwa namna gani mnawasaidia mabinti kwa upande huo.
Asante sana. Hapa katika shirika la HIMD tulikuwa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii, hasa jamii ya wafugaji, jamii ya Wamasai, ili waweze kutambua madhara ya afya yanayosababishwa na mila ya ukeketaji kwa watoto wa kike, ambayo ni mojawapo kati ya kitendo kinachowaweka katika hatari ya kuozeshwa katika umri mdogo na kukosa haki yao ya elimu. Katika kufanya uhamasishaji huo, tukitaka kuzuia wale mabinti wakaanza kutambua haki zao na kuanza kutoroka. Walianza kutoroka kidogo kidogo tangu mwaka 2008. Na mpaka sasa hivi tumepata mabinti ni kama 185 ambao tumekuwa tukiwasaidia. Wanapotoroka tunawaweka kwenye nyumba salama, tunawafanyia unasihi. Baada ya huo unasihi tunatambua ndoto zao ni nini. Kila mmoja anatoroka lakini alikuwa na ndoto yake ambayo tunatambua kwamba tunapaswa kuiuisha, na wanakuwa katika umri mbalimbali wakiwemo wasichana balehe, lakini pia wale ambao wametoroka kutoka darasa la 7, wengine wametoroka kutokea kidato cha 4. Hao wote tunajaribu kuwafanyia unasihi na kujua kwamba ni ndoto yao ilikuwa ni nini. Baada ya kutambua ndoto zao, sasa ndio tunaanza kuwatafuta mafungo ya kuweza kuwasomesha. Wakishamaliza kufikia ndoto zao, sasa ndio wanaanza kuwa na maisha yao. Wengine wanarudi nyumbani kwenda kuhakikisha kwamba na wenyewe wanakwenda kuwa waelimisha rika, ambao kwa namna moja au nyingine wanasaidia kupunguza hiyo mila ya ukeketaji. Lakini pia wanapotoroka, sisi huwa tunakwenda kwenye serikali za vijiji kwa mtendaji na mwenyekiti ili waweze kuandikia barua na wanayo kazi ya kuwaita wale ambao ni wazazi, ambapo watoto wanatoa namba za wazazi. Kwa mara nyingi inakuwa ni baba ambaye anaketa au anakuwa labda ameshapokea ng'ombe kama mahari, na hii yote inachangia sasa katika kuona kwamba ni kwa namna gani wanatoroka, kwa sababu tayari ndani ya hivyo vijiji katika jamii tunazofanya kazi mkoani Arusha tayari tunatengeneza wa vinara ambao kwa namna moja au nyingine wanatumika kuhakikisha kwamba wanachunguza, je, kuna changamoto yoyote, kuna vihatarishi vyovyote vya ngariba ambaye ameshatafutwa, je, kuna vihatarishi vyovyote kwamba baba tayari ameshachukua ng'ombe kama mahari, na hao vinara ndio wanakuwa kama sehemu ya daraja. Kwa kupitia hao vinara ndio tunaandaa kwenda kuwachukua hao mabinti ambao wanakuwa wametoroka.
Asante sana Macrine. Mpaka sasa mabinti wangapi ambao umewasaidia?
Mpaka sasa tumesaidia mabinti 185 na sasa hivi kituoni na walioko mashuleni, bweni na kadhalika wako kama 65. Kwa hiyo hao wengine, idadi nyingine hiyo katika 185 tayari wengine wameshapata maisha yao, wengine walisharudi nyumbani na hawako hatarishi tena, lakini wanaporudi majumbani kwao huko kwenye jamii kama waelimisha rika, tunakuwa tumewasiliana na serikali za vijiji na kata ili wahakikishe kwamba hawatafanyiwa tena vitendo vya ukatili kwa namna moja au nyingine.
Sasa turudi kwa upande wa wizara. Sebastian, tulikuwa tumeona takwimu zile ambazo ulikuwa unatutajia na kimsingi mkoa wa Manyara unaongoza kwa asilimia 58, unafuata mkoa wa Dodoma, unafuata mikoa mingine kama vile Arusha, Mara pamoja na Singida, halikadhalika upande wa kaskazini kwa mikoa kama vile Tanga pamoja na Kilimanjaro. Lakini tukiangalia matukio haya yanavyofanyika, kwa mfano kwa upande wa Mara nilipata kuona baadhi ya ujumbe ambao ulikuwa unasambaa, ulikuwa unaonyesha mwaliko watu wanaotekeleza lile jambo wanaalika hadi viongozi wa serikali wanaotumia mwaliko kwamba mimi fulani nitakuwa na sherehe ya kumkeketa binti yangu ambayo itafanyika sehemu fulani, lakini hatujaona hatua ambazo zinachukuliwa dhidi ya hawa watu ambao wanafanya mambo haya. Ama kwa upande wa sheria za Tanzania zinafanya vipi swala la ukeketaji kuwa uhalifu ambao pengine adhabu zinazotolewa zinaweza zikafanya watu kuacha vitendo hivi?
Labda niseme tu kwamba ni kweli na mimi nimeiona katika mitandao ya kijamii shughuli za ukeketaji zikiendelea katika mkoa wa Mara, lakini nafikiri na ninyi kupitia vyombo vya habari mmeona nguvu kubwa aliyotumia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara katika kukemea jambo hilo, na nafikiri alitoa maelekezo na alitoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika na masuala ya ukeketaji wakamatwe na wafunguliwe mashtaka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo vinaendelea kule, ni kwamba watu wengi wamekamatwa wanaohusika na masuala hayo, na sio lazima kuitangaza hadharani, lakini kuna sheria imechukua nafasi yake na watu wengi wamekamatwa, wamefunguliwa mashtaka. Tuna sheria ambayo inasimamia inapinga masuala ya ukeketaji, ni kosa la jinai. Kwa hiyo sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009, ukienda kwenye kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza A imezungumza kwamba ukeketaji ni kosa la jinai. Lakini imetoa adhabu kwenye kifungu kile cha 158 kifungu kidogo cha pili, ambayo ina mtu atakayepatikana na hatia ya kukeketa basi atatozwa faini ya fedha isiyopungua shilingi 500,000, lakini kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo iko wazi, ijapokuwa sasa hivi tunapitia sheria ya mtoto, tumebaini kwamba na kutokana na maelekezo, ushauri wa wadau mbalimbali ambao wanasimamia masuala ya ukeketaji, inaonekana sheria hiyo bado si haina makali ya kutosha kuwafanya watu waogope ukeketaji. Na inaonekana hasa katika mkoa wa Mara tumepata taarifa kwamba wale ngariba wanaofanya ukeketaji na wazee wa mila, ukiwatoza faini, akitozwa ngariba mmoja faini ya shilingi 500,000, basi wanachangishana tu, ni jambo la rahisi, wanachangishana wana. Kwa hiyo tunajaribu kupitia upya sheria inayohusiana na masuala ya ukeketaji ili tuone namna ambavyo tunaweza tukaifanya ikawa kali zaidi ili watu waogope ukeketaji. Lakini kubwa kama nilivyosema, elimu tunaendelea kutoa sana inayohusiana na masuala ya ukeketaji, ili sasa ikishindikana kwenye elimu basi tuende kwenye sheria.
Naam, asante sana Sebastian kwa hayo. Lina, tukirejea kwako kwa sababu ni moja kati ya wahanga pia katika hili, tukiwa tunamalizia, ni upi ujumbe wako kwa jamii?
Kwa jamii niombe.
Lina, kama unanisikia, nasema upi ujumbe wako kwa jamii kuhusiana na vitendo hivi?
Lina yupo.
Okay, sawa sawa. Na kwako Veronica.
Waachane na mila potofu.
Waachane na mila potofu.
Naam, asante sana Lina.
Ujumbe wangu kwa jamii ni kwamba tuendelee, hasa kama naishauri serikali.
Ndio.
Hello.
Naam, tunakusikia, karibu.
Mimi kama mkurugenzi mtendaji wa shirika The Women Wake Up Foundation ninasema hivi, ninaishauri pia serikali kushirikiana na wadau mbalimbali tuendelee kuhimiza hasa wananchi wasiokuwa na uelewa wa elimu ya kuhusu ukeketaji, kwa sababu bila elimu kwa kweli janga bado ni kubwa sana, hasa kama mkoa wetu wa Dodoma kama alivyoeleza na kama tunavyoona takwimu zinaonyesha kabisa ni 47%, hasa baadhi ya wilaya kama Kongwa na Kondoa, kama mimi ambaye nimefanya utafiti huo. Hivyo kama serikali na uwekezaji tujitahidi, kwa sababu uwekezaji ni mdogo sana kwenye swala la ukeketaji of course. Sasa kama vyombo vya habari tukishirikiana na wadau mbalimbali, nina imani kwamba siku moja itafika 100% ya Watanzania kwamba wote wanawake hawajakeketwa na wanaume pia wakiwa na hiyo elimu. Asante sana.
Shukran sana Veronica. Macrine, tukija kwako Arusha, ni upi ujumbe wako katika siku hii?
Asante sana. Ujumbe wangu ni kwamba naongezea tu walichosema wenzetu, lakini tunapaswa tuhakikishe kwamba kwa pamoja, ili kutokomeza ukeketaji, lazima kila mmoja aseme hapana kwa ukeketaji. Kwa namna moja au nyingine, bado kuna changamoto ya watu kubadilisha mitindo ya ukeketaji. Bado utafiti haujafanyika wa kutosha, lakini inaelekea kuna vichanga vinakeketwa kwa sababu tayari hamasa zimeshafika katika maeneo na wasichana wanaanza kutoroka kwenda kwenye nyumba salama. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja ili kuwezesha kuwa na mtindo wa kutumia kubadilisha fikra na mtazamo, ili kila mmoja aweze kuona kwamba madhara ya afya ni makubwa kiasi gani na jinsi ambavyo mtoto wa kike anakosea haki yake ya elimu na kutishia afya ya uzazi anapofika mtu mzima pale ambapo anakuwa tayari kwa ajili ya kuweza kupata ujauzito katika masuala mazima ya madhara yale ambayo yanamfanya huyu binti vile viungo ambavyo vina kazi maalum hasa katika masuala yake ya kuhakikisha kwamba majukumu yake ya uzazi yanafanikiwa vizuri. Kwa hiyo tuwekeze, lakini pia kwa namna moja au nyingine nitoe wito kwamba mwezi wa 4 mwaka huu kuna mkutano wa kimataifa wa Afrika ambao unafanyika hapa kwetu Tanzania, hususan mkoa wa Arusha. Kwa hiyo iwe ni nafasi ya sisi kujiandaa kwamba ni matokeo gani mazuri ambayo tumeyapata, ni nini cha kushirikisha sisi kama Watanzania wanapokuja wenzetu katika zile nchi ambazo na zenyewe zinakeketa, hususan katika Umoja wa Afrika. Asante.
Asante sana Macrine. Na tukija hapa studio, Priska, unadhani nini kifanyike kupunguza changamoto hii na upi ujumbe wako kwa jamii?
Mimi kwanza kabisa niseme kwamba serikali iseme kwenye nafasi yake. Hawajashika nafasi kubwa zaidi kutamka hili swala. Ndio maana bado hili swala linafanyika kwenye jamii. Kama ilivyo swala la ulinzi na usalama, kwenye mikutano yote ya vijiji, kwenye ajenda zile zinazungumziwa, kwenye maeneo yote ambayo ukeketaji unafanyika, zio ajenda maalum kuhusiana na masuala ya ukeketaji. Wakizungumza kwenye mikutano ya vijiji, mikutano ya vitongoji, nadhani elimu itafika zaidi. Hiyo ya kwenye ajenda maalum. Na sheria pia ya mtoto izingatiwe na ibadilike kwa kweli, kama jinsi watoka kuongea mmoja hapo kati ya wasemaji wa leo, sheria ibadilike. Sheria ya mtoto bado haijakaa sawa kutokana na jinsi ambavyo mtoto haki zake za kumlinda na kuweza kumtetea kufikia ile hatima ya maisha yake katika umri wake kama msichana, kama kijana. Lakini pia kati ya yote tuangalie kauli mbiu ya mwaka huu, wanaume wanatakiwa wainuke, wanaume wao ndio chachu. Wakisema kwamba hapana, hawataki watu wa aina hiyo, nadhani hata wazee wa mila wataweza kufanya nini kuacha. Lakini kama wao watakuwa chachu wa kusimama sawa sawa, jambo litaendelea siku kwa siku. Kwa hiyo serikali isimame kwenye nafasi yake, jamii tusimame kwenye nafasi yake, wadau sisi tunasema hilo swala, tunapiga kelele sana, sheria ibadilike. Sheria ikibadilika, sheria ya adhabu wanaopewa watu wa ukeketaji ni ndogo sana. Ndio maana hata wanaendelea siku kwa siku, wengi ni wafugaji wale. Adhabu tumemsikia anavyosema ni shilingi 500,000 na hiyo miezi 6, ni mdogo sana. Mtu anatoa mara moja kila anaendelea kumkeketa binti. Binti hajielewi, binti hajitambui. Kwa hiyo bado ukatili upo. Kwa hiyo serikali isimame kwenye nafasi yake, isemewe kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, ndio ukeketaji utaondoka.
Tunashukuru sana Priska. Tukirejea Dodoma kwako Sebastian, wakati tunakamilisha ujumbe wa wizara kwa ujumla katika siku hii.
Zetu kwamba ukeketaji haukubaliki, ni ukiukaji wa haki za binadamu, lakini ni ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo hatuukubali kabisa na tutaendelea kupambana nao mpaka hatua ya mwisho. Lakini nisisitize tu kwamba kama alivyosema msemaji aliyopita, tunajaribu kuiangalia sheria yetu upya. Kwa hiyo nafikiri tutaboresha sheria labda na sera zinazohusiana na masuala ya ukatili dhidi ya watoto Ili tuongeze nguvu zaidi kwenye eneo la ukeketaji. Lakini mwisho kabisa nilizungumza swala la elimu. Elimu ni muhimu sana kuendelea kutolewa. Umuhimu wa vyombo vya habari katika kutoa elimu ni mkubwa. Nawashukuru sana Azam Media kwa kutualika na kuzungumza haya masuala ya ukeketaji siku ya leo. Lakini tuna changamoto kubwa za ukatili dhidi ya watoto kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado ninaamini nafasi ya vyombo vya habari katika kuelimisha jamii. Lakini viongozi wetu wa dini vile vile watusaidie sana kwenye eneo hili. Kwa sababu wanakutana na watu wengi, waumini tofauti katika nyumba zao za ibada, watusaidie kukemea masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo hayo nilikuwa nafikiri yao ni maoni yangu ya mwisho. Labda niwatakie tu kila laheri mikoa wanaoadhimisha siku ya ukeketaji duniani. Basi watusaidie kuelimisha jamii katika hasa maeneo ambayo yanaongozwa kwa ukeketaji kama nilivyosema, kwa ukubwa wa takwimu. Nashukuru sana Azam Media.
Asante sana Sebastian, nasi tunakushukuru pia kwa kuungana nasi na tunakutakia majukumu mema. Shukran sana.
Asante sana.
Ni Sebastian Kitiku, mkurugenzi idara ya maendeleo ya mtoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akiwa katika studio zetu za Dodoma. Lakini tulikuwa na Veronica Raphael, asante pia kwa kuungana nasi na tunashukuru sana pia kwa wakati wako, pamoja na Lina. Naam,
Asante sana.
Naam, tunashukuru sana na tunakushukuru pia Maclean kutoka Arusha ambaye umeungana nasi pia katika mjadala huu. Tunashukuru na asante sana.
Nashukuru sana na karibuni Arusha.
Asante sana, tuko pia huko na tutakaribia. Maclean Rumanyika, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Health Integrated, na ni kuhusiana na hii kituo ambacho kinasaidia pia mabinti. Tunakushukuru pia Priska kwa kuungana nasi kutoka taasisi ya maendeleo ya Himiza ambayo inahifadhi mabinti kutoka kule Pwani. Ilikuwa safari ndefu bila shaka.
Asante sana. Nimefika lakini leo nimechelewa kidogo.
Tunashukuru kwa sababu Pwani pia na Dar es Salaam kuna umbali kidogo. Tunakushukuru sana, tunakutakia majukumu mema.
Nashukuru sana kwa mwaliko. Siku nyingine mtualike, tutakuja.
Asante sana.
Asante sana.